Mambo vipi mtazamaji wa Kidani, ni kushukuru sana kwa kufuatilia UTV. Mimi ni Sauda Hussein. Kama ilivyo ada, tunaendelea kuangalia wanawake wale ambao wanapitia changamoto lakini ambao wanaamua kunyanyuka katika changamoto hizo na kuzitafutia fursa. Leo nimekuja kumtembelea mwanamama ambaye yeye ana mtoto mwenye kifafa, mwenye ugonjwa wa kifafa, na kwa sasa huyo mtoto huyo amefikisha miaka 30. Kwa hiyo unaweza ukafikiria ndani ya miaka 30 mama huyu ameweza kuishi na mtoto mwenye tatizo la kifafa. Tutakwenda kusikia kwa kirefu kuhusiana na maisha yake, changamoto alizokuwa akizipitia, maneno alikuwa yakimjia yeye kama mama, namna alivyoweza kumkuza mwanaye mpaka kufikisha umri huo. Kwa hiyo nikusihi sana tafadhali usiondoke, na kikubwa ni kwamba mpaka sasa ameamua kufungua taasisi ambayo yeye pia anasaidia wanawake wengine ambao wana watoto kwenye changamoto hiyo. Naam, kwa ambao hawakufahamu mama, jitambulishe, wewe ni nani?
Mimi nimezaliwa miaka 50 iliyopita. Nimezaliwa 22nd December 1972 hapa hapa Dar es Salaam. Ilipofika tarehe 20 Januari mwaka 1995 nikabahatika kufunga ndoa, na ilipofika tarehe 20 tarehe 14 Disemba mwaka hiyo 95 nikabahatika kupata mtoto wangu wa kwanza anaitwa Hatibu.
Oh, hongera sana.
Asante.
Nisema una watoto watatu, ni yupi ambaye mwenye changamoto?
Huyo mtoto anaitwa Hatibu wa mwaka 95 ana changamoto, ambaye ndio mtoto wangu wa kwanza, yeye wa kiume.
Ambaye ndio mtoto wa kwanza? Uligundua lini?
Niligundua ana changamoto baada ya kufika mwaka mmoja. Alipofika mwaka mmoja akaanza kupata kitu kama degedege. Degedege, degedege likawa hali Muhimbili. Baada ya kumpeleka Muhimbili, alipopimwa ikaonekana kwamba ana tatizo kwenye kichwa. Wanasema kama tatizo umeme wa kichwa uko sawa. Baada ya kufuatilia, dokta akasema hii ni kifafa. Yaani ni pasho lakini ni kifafa.
Ilikuwaje siku ya kwanza? Yani ile siku ya kwanza ndo anapata hiyo degedege, mlikuwa unakumbuka yani ilikuwa kwenye mazingira gani, mlikuwa wapi?
Nakumbuka nilikuwa nimembeba tu hivi nyumbani, nimekaa naye baada ya kurudi kazini natembea naye, maana kamuona mtoto amegeuza macho. Amegeuza macho, amegeuza macho. Yaani kama degedege anatingisha na mkono. Macho na mkono na mguu upande mmoja wa kushoto. Basi ikabidi tumpeleke hospitali iliyopo jirani, jirani wakasema apelekwe Muhimbili. Kwa hiyo kupelekwa Muhimbili, dokta baada ya kufanya vipimo ikaonekana ndio kifafa.
Unajua mama akipata mtoto mwenye tatizo, kila anachoambiwa kukifanya atakifanya kwa sababu anataka kuokoa uhai wa mtoto wake na kumwona mtoto yuko salama. Ni vitu gani ambavyo unakumbuka uliwahi kufanya katika kuhakikisha kwamba unamtibu Hatibu ili kurudi katika hali yake ya kawaida?
Sauda, mimi nimefanya vitu vingi sana sana. Yaani ilikuwa nikiambiwa mganga yuko wapi, naenda. Mganga yuko wapi, tunaenda sisi. Kuna siku ambayo sitasahau, yaani kuna mganga aliniambia ukinipa tu 500,000 sasa hivi Hatibu anapona. Sauda, mimi nienda kuzitafuta zile hela mashariki na magharibi, nikampa na Hatibu hajapona. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi mashariki na magharibi.
Na ulipoenda hospitali uliambiwa ndio itakuwa maisha yake yote yako hivyo ama atapata nafuu, au alipewa dawa ambazo ziliweza kumsaidia kurudi katika hali ya kawaida?
Hospitali huwa nahoji sana madaktari, wanasema hii kifafa huwa haiponi, atabaki maishani mwake. Yaani atakunywa tu dawa zile kupunguza ile kuanguka, lakini ni ugonjwa ambao hautapona maishani mwake.
Hatibu ni wa kwanza, alafu umesema unao wengine wawili. Kwa hiyo ulibahatika baba, manake watu wengi ninaowafanyia vipindi, asilimia kubwa niseme, wakishapata mtoto mwenye mapungufu, wazazi wenza wanawakimbia ama waume zao wanawakimbia. Kwako ilikuwaje?
Mimi kwangu tofauti kweli. Yaani nimepata mtoto mwenye ulemavu, lakini mimi mume wangu hajawahi kunitenga, hajawahi kunikimbia, tunasaidiana. Nafikiri hata leo ulipokuja umeona. Wakati mimi niko na wewe nilimwita Hatibu, lakini ikabidi yeye abaki naye. Kwa hilo nashukuru Mungu kwa kweli, mimi sijawahi kutenga. Tunashirikiana na nafikiri tusingeshirikiana mimi peke yangu, nafikiri nisingeweza.
Vipi kuhusu watoto wengine waliofuatia baada ya Hatibu, wote wako sawa?
Wako sawa na wanampenda sana Hatibu. Sana, yani sana mpaka mimi mwenyewe huwa yani nashangaa.
Unaona wivu.
Yani sana, yani wale wanampenda, yani kitu ambacho hata mimi sikutegemea. Yani hata akipiga tu simu sasa hivi, mimi nataka mniletee hiki. Tena wao nasi wanampenda kuliko hata sisi. Tena wao mpaka wanatuelekeza namna ya kuishi na Hatibu. Mimi wakati mwingine mpaka nachanganyikiwa. Nasema hivi nalalamika, ananiambia mama hapana. Yani huyo ni mtoto kama watoto wengine na ni ugonjwa ambao upo duniani. Kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nataka uniambie kama kuna changamoto zote ulipitia wakati wa malezi ya Hatibu. Kwa upande wa familia, upande wa majirani, upande wa najua akiwa mdogo vile inakuwa kidogo rahisi kwa sababu unakuwa naye wewe mwenyewe nyumbani. Lakini kuna zile hatua mtoto anapiga kutembea, kwenda shule, kwenda kuchangamana na wenzake, kwenda kwenye michezo na kadhalika. Kwako wewe mzazi, ugumu ulikuwa ni wapi?
Mimi Sauda yani nimepitia na naendelea kupitia. Yani mtu anakuona tofauti ukiwa na Hatibu. Kuna watu wanakucheka, kuna watu wanakudharau. Yani kuna mtu mimi mpaka imefikia kipindi kama kitu kinachoniuma, kuna mtu anakuambia hivi, huyu Hatibu amemloga. Yani ukivaa nguo mpya sasa unaona amevaa nguo mpya leo, basi amemloga mtoto wake. Yani hata leo nikiwepo labda na gari jipya, mtu anakuambia umemuona. Yani msiwaone wale wanaishi vile. Yani wanapata hela kwa sababu ya Hatibu, kitu ambacho mimi yani nimemtoa kafara.
Ni kama wanasema umemtoa kafara.
Yani kinaniuma sana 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 kabisa. Sana unatengwa, mtu anakushangaa. Kuna mtu ananiuliza, sasa huyu mtoto mgonjwa unahangaika naye nini? Naambia nifanyaje? Si ungemwacha tu huko ndani hata ikiwezekana afe. Kwa hiyo yani tunatengwa sana, tunachekwa.
Makuzi yake yalikuwaje? Kwa mfano, namaanisha mtoto anahitaji kwenda kucheza na wenzake, ameshakuwa mkubwa. Wewe mama ndo unajua mgonjwa, kwa sababu mtoto anavyokuwa mgonjwa, wewe mama ndo unajua zaidi kwamba huyu sasa ni mgonjwa. Lakini yeye huenda akadondoka, afu baadaye akakaa sawa, maisha mengine yakaendelea. Makuzi yake yalikuwaje kwenye kucheza, kusoma? Maana saizi ana miaka 30.
Tulijaribu kumpeleka sana shule, lakini shule nyingi Hatibu walimkataa kwa sababu walisema Hatibu yani sio mlemavu bali anaanguka. Kwa hiyo akasema kwa mfano anaweza akaenda shule akaamua kwenda kujisaidia, kwa hiyo akaanguka kule peke yake, mwanafunzi mwenzake yote asione. Kwa ile kitu akasema kwamba hapana, haiwezekani. Tukajaribu labda kutafuta mwalimu awe anakuja kumfundisha nyumbani, lakini tukagundua gharama kubwa sana. Kwa hiyo kitu tukashindwa. Kwa hiyo Hatibu yupo nyumbani hajasoma.
Sasa Hatibu anapenda nini? Maana inawezekana shule usiende darasani, lakini kuna kipaji kile ambacho Mungu amekupa automatic.
Hatibu kwanza anapenda muziki, kitu cha kwanza kabisa anapenda muziki. Anapenda pia kufanya hizi kazi ngumu ngumu hizi. Kwa mfano kama labda masuala ya gari, labda gari pale bovu, kusaidia labda kama kuna babake anatengeneza vitu fulani kwenye gari, basi yeye hizi kazi ngumu ngumu kama za ufundi Hatibu anazipenda.
Na kwa katika kipindi cha miaka 30 yote hamna namna unaweza kujua kila mwisho wa mwezi au kila mwanzo wa mwezi au kwa mwezi mara tatu. Yaani ukawa unajua zile routine zake za kuanguka.
Sasa tumekuja kujua Hatibu akitaka kuanguka hiyo siku anakuwa na furaha sana au anakuwa na kisilani sana. Kwa mkimwona siku hiyo ana furaha sana, ujue Hatibu ataanguka. Au ukimwona ana kisilani sana, ujue ataanguka. Ila kwa sasa hivi tumegundua kama vile nimeona kama mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi, kila anapofika mwisho wa mwezi basi ugonjwa ujue tu Hatibu ataanguka.
Najua kidogo mambo yanakuwa mengi. Baba of course ataenda kazini. Baba huwa mara nyingi hawaachi kazi wakalea watoto. Lakini wa mama huwa wanaacha majukumu yao mengine yote waliokuwa wakiyafanya kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama. Baada ya kumpata Hatibu na ukaongeza watoto wengine wawili, najua tayari mambo yanakuwa ni mengi. Uliacha shughuli zako kama ulikuwa umeajiriwa au vipi maisha yako yaliendeleaje?
Sauda, mimi kwa kweli maisha yangu ya kazi yalikuwa magumu. Kwa sababu kwanza changamoto nyumbani wasichana, kwamba yani simuamini kabisa msichana kumwachia Hatibu, yani simuamini kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikitoka nikienda kazini basi lazima utanikuta na Hatibu. Kwa hiyo yote yule anayenijua akiniona lazima anikute Hatibu amekaa pembeni. Kwa kuwa kazini kwangu wengi wanamjua, kwa hiyo nikifika Hatibu saa nyingine namuacha kwenye gari parking pale, kuna madereva, kwa hiyo Hatibu anakuwa anamwangalia. Lakini mimi baadaye nikajigundua kwamba muda wa kazi unanibana sana sana. Yaani nilifika kipindi mimi mpaka nikamwambia mamangu mimi ngoja tu nistaafu. Tukawa tunabishana, lakini mimi nikasema hapana, ngoja nikastaafu. Kweli kuna siku nikaandika barua nikaambia bosi wangu mimi naomba Nipumzike. Basi katika kubishana na bosi wangu, basi bosi akanipunguzia tu masaa ya kazi. Kwa hiyo sasa hivi nafanya kazi lakini situmii muda mwingi kubaki ofisini. Kwa muda mwingi wakati mwingine nafanya kazi za nje, lakini wakati huo kila utakaponiona lazima niwe na Hatibu.
Kwa nini nakulazimu kutembea na Hatibu kila mahali?
Inanilazimu kutembea na Hatibu kwa sababu hakuna mtu wa kubaki naye, labda babake awepo nyumbani, lakini kama hayupo lazima niwe naye, kwa sababu unaweza ukamwacha huko anapoanguka humjui. Hatibu anaweza kusema hata anaenda kuoga kule kule ukakuta kaanguka. Napoenda kwa sababu sehemu nyingi Hatibu anamjua, kwamba jamani, mimi Hatibu huyu mtaniangalizia.
Inakuwa sasa ni full time job, yani unahakikisha kwamba uko naye.
Kabisa kabisa. Kuna kipindi nililazimika mpaka kuwa kuna kaka ambaye kama kaka yangu alikuwa, kwa nilikuwa namuomba nikiwa nakuja namwambia kabisa sasa hivi nakuja mjini. Kwa hiyo alikuwa ananishikia Hatibu muda wote. Alafu jioni namlipa, lakini bahati mbaya yule kaka amefariki. Amefariki, asante. Amefariki, lakini ndo mtu ambaye nilikuwa namwachia Hatibu, nikitoka tu namwambia nakuja, yeye anakaa na Hatibu, jioni namlipa pesa zake, tunaachana. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, asante.
Ni mazingira yapi ambayo unakumbuka ulitakiwa kuingia au eneo gani ulitakiwa kufika, lakini kwa sababu uko na Hatibu mambo yako yakakwama?
Nyingi sana. Kwa mfano naweza kutokea labda mimi naalikwa mikutano, niko kwenye chama cha wanawake wajasiriamali Tanzania ile TWCC. Kwa mfano wakati mwingine natakiwa niingie kwenye mkutano, nimealikwa pale, lakini nikakosa mtu wa kunishikia Hatibu, kweli nakosa kwenda. Mambo yangu mengi wakati mwingine. Kwa hiyo na yali bora nibaki na Hatibu. Saa nyingine nakuwa hata kwenye mikutano ya kina mama. Unasikia mtu anasema namuona huyo, huyo amebeba ndondocha. Mimi nashangaa yuko na ndondocha. Ukiwa na mama wenzako, saa nyingine unaweza kuwa na mama wenzako mmekaa tu, lakini unakuta mwingine huku pembeni anaongea, mwingine anakuja kuambia ameniambia kwamba anasema huyo wewe ndondocha ukaika naye umemloga, alafu anaendelea kukutea. Kabisa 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 kabisa. Yaani ni kitu ambacho mimi yani kinaniuma sana. Kinaniuma sana sana kwa sababu hata mimi leo kwanza yani nawasaka kwa nini Mungu mimi amenipa mtoto kama Hatibu. Kuna siku niliwahi kumlalamikia sana dokta pale Muhimbili. Kuna dokta anaitwa Dr. Jennifer, daktari wa watoto pale. Mpaka dokta akaniambia twende mama Hatibu kwanza, na akanifungulia wodi ya watoto. Akaniambia Mungu angekupa huyu, angekupa huyu. Kwa nikaona basi mimi kumbe nina afadhali, nina Hatibu anatembea.
Na mtazamaji wa Kidani, tunapata mapumziko mafupi hapa. Umemsikia mama yangu Mwanahawa akizungumzia kuhusiana na changamoto ya kuwa na mtoto ambaye ana tatizo la kifafa na namna anavyoishi naye mpaka hivi sasa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaendelea. Naam, tumerejea baada ya mapumziko hayo mafupi. Bado niko hapa na dada Mwanahawa ambaye yeye ni mama ambaye anaishi na mtoto mwenye tatizo la kifafa. Turudi sasa katika kufungua Epilepsycare. Kwa nini uliamua kufungua Epilepsycare na ni nini inahusiana na nini?
Nikagundua kwamba kuna wamama wenzangu wana watoto kama Hatibu lakini hamtoi nje. Anakuja pembeni anakuambia mama Hatibu, mimi ninaye mtoto kama Hatibu lakini simtoi nje, naona aibu.
Unaogopa kusema.
Anaogopa kusemwa, mimi siwezi kuhimili. Wewe unawezaje kuhimili? Kwa hiyo mimi katika pita pita nikashawishika, nikasema ngoja nifungue taasisi nizungumze na wamama wenzangu kwamba kifafa ni ugonjwa. Hatibu, mimi Hatibu simfichi, nafikiri kila mtu anamuona Hatibu na anamjua Hatibu, na nashukuru Mungu wamama wengi wanaelewa. Kwa mfano kama hapa nilipo sasa hivi mpaka wamama wengi wananipigia simu Kigamboni, nje ya Kigamboni. Kwa hiyo nimeona kwamba nimepata naongea na wenzangu sasa hivi. Pia nimejua pia sasa kwamba kumbe siko peke yangu.
Na
Nilikuwa nawajua wawili au watatu, kumbe nimeona kumbe wapo wengi. Tunashirikiana vizuri, tunaongea na madaktari wanatupa moyo.
okay. Sasa amekuwa kijana mkubwa, utamtafutia mchumba. Maana nawajua watu ambao wana shida kama hiyo lakini wana familia. Au utakuwa mama mkwe mwenye gubu? Maanake kila sehemu unataka uwepo na mwanao, utakuwa mama mkwe mwenye gubu.
Mimi kwa kweli Sauda, kwanza yani nasema kwamba sidhani kama kuna mtu eti atampenda Hatibu.
Tunaona sasa basi tushafeli. Wale mliokuwa mnataka mchumba hata tushafeli. Mama mkwe atakuwa hawapumulishi, yani kila muda uko pembeni ya mkweo.
Yaani sidhani, yani Sawa, sijakata kama kweli kuna mtu yoyote akatokea akasema anaweza kuishi na Hatibu kwa hali yake kama ilivyo, mimi nitashukuru. Sijakataa. Na anaonekana hata mwenyewe unaona kabisa sasa mwingine ukiona mdada hivi unaona kabisa anapenda mdada. Lakini nasema je, nani ataweza kuishi naye Sauda?
Wapo watu wanaweza, wapo watu wengi tu wanaweza.
Basi mimi nimetoa nafasi.
Wewe tu ndo una wasiwasi mwingi. Kama mama nakuelewa.
Mimi nimetoa nafasi kama kuna mtu nitampenda kama
Na wasiwasi mkubwa sana. Sitaki kuwa mshenga kwenye hili.
hapana, nitampenda kama ninavyompenda Hatibu kweli.
Nini hasa unahisi ni tatizo la watu kuficha watoto ndani? Unahisi sababu kubwa ni nini?
Ni nini kuhimili changamoto, kwa sababu hizo changamoto ninazokuambia Sauda, yani ni ngumu, ni ngumu kuzibeba. Siona mimi ninavyokuambia, mimi mwenyewe zinanikatishaga tamaa, saa ingine naweza nikarudi hata ndani peke yangu tu nikaamua kutoa machozi, baadaye nikafuta nikatoka. Kwa hiyo sio wote wenye moyo kama mimi. Sababu mtu atabaki unaona anashangaa kabisa anakuangalia. Yaani unaweza ukaingia sehemu mtu anakushangaa. Yaani wewe mwenyewe mpaka saa ingine unasikia vibaya. Mtu yani anakunyoshia mpaka kidole. Sasa Sauda, sio watu wote anaweza akabeba hiyo kitu. Ngumu, ngumu sana. Ngumu sana, sana ngumu.
Unatamani Epilepsycare ibadilishe nini kwenye jamii yetu?
Yaani Epilepsycare mimi nataka kwamba sasa hivi serikali iangalie sisi, yani wenye watoto wa hivi, kila mtoto apate haki yake. Yaani hata serikali unajua kama sisi hatuongei, serikali haiwezi kutusaidia kama sisi tusiposema. Kwa hiyo mimi nataka sasa watoto kama Hatibu basi tupate haki zetu zote. Watoto waende shule, wasinyanyapaliwe. Mtoto anguka hapa mtu anashangaa. Unajua kila mtu alishangaa hajajua kifafa ni mtu karogwa. Kumbe hapana, sio uchawi, ni matatizo ambayo tu labda uko kwenye plane hapo. Kwa hiyo kila mtu apate haki zake, asome, asinyanyapaliwe.
Kabla hajaanza kutumia dawa na baada ya kuanza kutumia, tofauti umeziona ni zipi?
Tofauti ipo kwa sababu hata akitumia hata ile kuanguka inapungua. Inapungua. Yani anaweza yani usiku kwa mfano hata sasa hivi tu kaamua umwachishe dawa, yani balaa linakuwa kubwa sana. Kwa hiyo dawa zinasaidia, zinapunguza makali, lakini ni mtu atatumia maishani mwake.
Najua safari ya malezi ya mtoto mwenye changamoto ina mara nyingi inakuwa ni ndefu na ni ngumu. Naamini kuna watu wamewahi kukusaidia ama waliwahi kukusaidia katika mchakato mzima mpaka leo mtoto amefikisha miaka 30. Ni kina nani hao na ambao huwezi kuwasahau?
Namshukuru sana mume wangu, namshukuru sana sana, Mungu ambariki, hajawahi kunitenga, ananisaidia sana kuhusu Hatibu. Yani Hatibu asipomwona baba yake hali, asipomwona mama yake hali, yani nafikiri na yeye anaona kabisa ni watu wawili duniani muhimu sana. Kwa hiyo namshukuru sana sana sana. Namshukuru pia mama yangu. Yani hata sasa hivi labda nimebanwa hivi ghafla, yeye babake yuko busy, basi mimi nikimpigia tu simu, bibi njoo kae na mume wako, atatoka huko mbio, atakuja, atakaa naye. Ndio mtu ambaye naweza nikamwachia na nikaenda kokote kabisa, yani nikawa na amani kuliko watu wote duniani.
Na ukawa na amani.
Pengine nawashukuru ndugu zangu wote, wengi, marafiki, jamaa, nawashukuru sana wote wanaonipa kila siku moyo. Maka wakati mwingine naenda alafu narudi peke yangu nachanganyikiwa, lakini wanaendelea kunipa moyo, wanaendelea kunifariji. Nawashukuru madaktari wote kwa kunifariji, nawashukuru sana.
Okay. Ni kitu gani ambacho kinakukwaza kuliko vitu vyote, especially kitu ambacho kinamhusu Hatibu?
Yani kwa kweli, yani nasema yani laiti Mungu leo sasa hivi ningekuwa naweza kumuona, basi ningemwambia Mungu, yani niponyeshe tu Hatibu, yani labda ninyang'anye vitu vyote, yani niponyeshe Hatibu. Kwa kweli ugonjwa wa Hatibu unanikwaza sana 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 sana, yani kuliko vitu vyote duniani sana. Yani wakati mwingine sasa hivi huyu mtu atapona lini? Wakati mwingine nawaza hivi, mimi leo nisipokuwepo mimi au asipokuwepo baba yake, yani nasema ataishije? Kwamba yani bila sisi wawili Hatibu hawezi kuishi. Kwa hiyo yani ugonjwa wa Hatibu unanikwaza kuliko vitu vyote duniani.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha? Pamoja na kwamba uko kwenye wimbi la matatizo ya kila siku, nafikiri kuna sehemu, kuna muda huwa unapata faraja na furaha. Kitu gani kinakufurahisha?
Yani inachonifurahisha, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yani wakati Hatibu anaandikiwaga dawa tulikuwa nawaza hivi, tunasema hizi dawa tutapata wapi hela ya kumtibia Hatibu? Sasa mpaka mama anamwambia mama, hivi inawezekana sisi tutapataje? Maana tunaambiwa atakunywa dawa maisha. Hizi hela tutapata wapi? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa matatizo, ametupa changamoto, alafu Mungu pia ametupa faraja. Hatujawahi yani kukosa kumtibia Hatibu. Mungu anatupa riski ya kuweza kumhudumia.
Baada ya mazungumzo ya Mwanahawa Tijan, mama wa Hatibu, akaamua kunipeleka nyumbani ambapo alikuwa amemwacha Hatibu na baba yake Mzee Omari Mikidadi. Wanandoa hawa wameishi zaidi ya miongo mitatu sasa.
Marahaba, salama. Habari za siku.
Huyu ndo bwana Hatibu. Hatibu, msalimie anti basi. Msalimie anti. Mpe mkono.
Ampe mkono.
Ajisikie leo jamani.
Leo.
Ajisikie, jana alikuwa anaumwa.
Ampe mkono.
Mpe mkono basi anti.
Haya, mpe tena.
Mpe mkono basi anti Sauda. Amsalimie.
Kati ya wanawake wengi niliowahi kuwahoji katika Kidani, Mwanahawa ni mmoja kati ya wanawake wachache waliobahatika kuendelea kushikamana na mwenza wao licha ya changamoto za kupata mtoto mwenye matatizo.
Mimi ni baba wa Hatibu. Hatibu mwanangu ni huyu hapa ambaye ana matatizo ya ugonjwa wa kifafa. Umemwanza muda mrefu, alivyozaliwa tu akakaa kama miaka miwili hivi, ugonjwa ukawa umemtokea. Wanasema kwamba hauna dawa ila unaweza hautibiki ila unaweza kuudhibiti. Lakini mimi naamini kwamba inawezekana ukawa hata kama utibiki basi utapunguka kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho utamfanya afanye hata shughuli zake kwa namna fulani, kwa sababu kuna wagonjwa kama hao wanafanya shughuli zao.
Ushujaa wa Mikidadi unadhihirika kutokana na baadhi ya sababu alizoainisha za kwa nini wanaume wengi huchukua uamuzi wa kukimbia familia baada ya kupata watoto wenye changamoto na nini wanatakiwa kufanya hivi sasa.
Waache tabia hiyo. Baadhi ya wanaume ambao wanakimbia wanatelekeza watoto wao waache, kwa sababu huwezi kujua, unaweza kwenda huko nao ikakutokea tena hivyo hivyo, au wewe likakutokea tatizo kama la yule mtu uliyemkimbia. Kwa hiyo waache hiyo sio kitu, sio kizuri. Mimi nawaasa kama kuna mtu alikimbia mke wake kwa jambo kama hilo, basi arudi, wapate kusaidiana, kwa sababu sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Kwa sababu huyu umemtokea kwenye utoto, lakini kuna watu wengine kifafa kinawatokea ukubwani, tumeshawashuhudia. Kwa hiyo sisi wote ni watarajiwa. Hata kama ikutokea basi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kwamba mimi haijanitokea hii kitu, lakini inaweza kutokea labda kwa ugonjwa tena mwingine. Kwa hiyo mimi nilipokea kama ni changamoto tu ya kimaisha, na Mwenyezi Mungu nashukuru tunaendelea nayo. Sina maisha mabaya sana, ingawa sio mazuri sana, lakini nashukuru maisha yanakwenda. Lakini kwa kweli tunashirikiana vya kutosha. Bana, mimi leo bwana nakwenda kwenye kitchen party, basi wewe itabidi ubaki nyumbani na Hatibu. Nafanya hivyo. Mimi leo nakwenda wapi? Nakuwa hivyo. Kwa hiyo tunashirikiana kwa kweli.
Kila mtu katika maisha yake ana umuhimu. Hapa Mzee Mikidadi amegundua kupitia mtoto wake, na anaeleza kwamba kuna kipindi yeye na mke wake wanaweza wakawa hawaelewani, na kupitia Hatibu amani ikarejea ndani.
Tena sasa wakati mwingine hata huyu anatuunganisha, hata kama labda tulikuwa tuna tofauti zetu nyingine zimetokana na swala jingine, lakini ikishafika swala la Hatibu inabidi sasa tuungane, kwamba Hatibu ametokea labda kaumwa, inabidi sasa wote tushirikiane kumpeleka hospitali, kumhudumia, kumfanya nini, inatuunganisha. Unasema kila heri na shari yake na kila shari na heri yake. Kwa hiyo Hatibu ni faraja fulani, kwa sababu hata tusipomuona tu tuna miss, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo huwa anafanya vya kufurahisha. Basi mkacheka hapo na ana jokes zake fulani hivi. Kwa hiyo wakati mwingine ukimkosa unajisikia kwamba kummisi.
Na mtazamaji wa Kidani, nikushukuru sana kwa muda wako mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni matumaini yangu yapo ambayo umejifunza, lakini shukrani za kipekee kabisa ziende kwa Mzee Mikidadi ambaye ni mume wa Bi Mwanahawa, ambaye ameonyesha mwanaume wa mfano kwa wengine ambao licha ya matatizo ambayo wameyapata, mara nyingi wanaume huwakimbia wake zao, lakini yeye amekuwa naye na sasa hivi ni takriban miaka 30 na yuko yeye na mkewe pamoja na familia yake. Kwa hiyo kwa wanaume wote ambao wanaendelea kuwasupport wake zao katika namna yoyote ile, mimi Kidani niko pamoja nanyi na nitafurahi siku moja pia mkinialika kama wewe na familia yako mna changamoto na mumeo anakusupport. Kwa kweli Kidani watu wanauliza mbona ni kipindi cha wanawake peke yao, lakini pia ni kipindi cha wanaume ambao wanawasupport wake zao. Kwa hiyo kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako 0788475656. Hiyo ni namba yangu mimi. Tafadhali usipige simu, tuma ujumbe mfupi wa maandishi ama kwenye njia ya WhatsApp ama kawaida, ama unaweza kaenda Instagram, andika Sauda_Kidani Show ama UTV TZ ama Azam TV TZ, na mimi naweza kukupa mawasiliano ya Mwanahawa moja kwa moja ukawasiliana naye. Nikushukuru sana mpaka wakati mwingine, kwa sasa kwaheri.